Siku hii hapa leo wananchi wanatambulisha jezi yao, lakini pia kuna mshikaji mmoja ambaye nimekutana naye hapa kati kavalia design kama kiwanafunzi fulani. Mambo vipi?
Bwana fresh blaza.
Kwa nini kiwanafunzi hivi?
Mimi ndio style yangu blaza, kwa sababu mimi ni mwanafunzi ambaye niliotoka ndani ya mifupa ya Konde Gang. Au yani nikisemea ama Konde Gang yenyewe mnaelewa kwanza.
Ushakutana na Harmonize?
Yani sana sana. Kwanza leo mimi nimesikitika Harmonize simuoni hapa. Yani ndio leo kimeniuma kwa sababu gani hajakuja kwenye uzinduzi wa jezi?
Ni kwa nini Harmonize hajafika kwenye issue kubwa kama hii hapa?
Ndio sijajua hapa. Yani kinachoendelea ni nini?
Unahisi ni kitu gani labda kimemfanya asifike? Au amechomoka na yeye?
Sijajua zaidi. Au labda naweza kusema uongozi, maandalizi.
Kwamba labda naye anaweza kawa amechomoka Yanga.
Hapana, Harmonize yupo. Hawezi kuchomoka Yanga hata mara moja. Na mfurahie vitu vizuri kutoka kwa Harmonize.
Harmonize naye ni Yanga damu.
Yanga damu Harmonize. Yaani yote timu unaiona Konde Gang yote Yanga damu kabisa. Sasa ukinikata damu yangu tu hapa. Nusu Konde Gang, nusu nakuta Yanga.
Damu ina rangi gani? Damu ina rangi gani?
Damu. Damu yangu mimi na rangi ya kijani.
Kwa hiyo damu yako ina rangi ya kijani.
Mimi damu yangu na rangi ya kijani. Au nyinyi damu zenu zina rangi gani?
Aisee. Haji Manara leo yupo na Yanga, tumemwona ametambulisha kupitia kutoka Simba kuja Yanga, na leo pia anazindua jezi mpya. Vipi unazungumzia swala la Haji Manara kuja Yanga wakati alikuwa Simba?
Kwanza labda nimtangulishe Mwenyezi Mungu mbele kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwanza kumzindua yule bwana mpaka leo kuja Yanga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yule bwana mimi hamna mtu kwanza blaza kwa upande tu. Namzungumzia bwana Haji Manara. Yaani yule jamaa alikuwa ananiumiza roho sana. Hamna mtu alikuwa ananiumiza roho kama Haji. Hamna mtu mwingine. Hata nikiwa ndani ya Konde Gang, hamna mtu alikuwa ananiumiza roho kama Haji. Haji mimi alikuwa ananiumiza roho sana.
Wewe umefurahi sana kuja Yanga.
Kwa maneno yake tu nafurahi sana. Hamna siku yani nina furaha kubwa kama leo. Na nikirudi hapa lazima nichinje kuku. Nimwage damu ya Yanga yenyewe kabisa. Rangi ya kijani.
Moyo huru hapo.
Yangu mimi safi kabisa imesuzika.
Sasa ile majina ambayo Haji alikuwa anawaita Yanga vipi pa?
Au brother achana nayo. Mwanadamu yote lazima akosee. Yeye kakosea, ama hata wewe bro, sio wewe tu, hata mimi kukosea lazima nikosee. Kwa sababu mimi mwanadamu. Sasa kukosea ndo mumlaumu swala hilo. Ona ni hali ya kawaida yani.
Vipi Mondi ni rafiki, Yanga ni rafiki yake Haji Manara.
Unayoiona?
Unahisi kitatokea kitu gani hapo ndani?
Nani? Sisi mbona Mondi sisi hatuna tatizo naye sana. Ila sisi tutakuja tu tutampa kazi ya kusambaza sambaza jezi nini?
Unasema?
Tutampa kazi Diamond ya kusambaza sambaza jezi aje. Lakini kazi ya kuperform ataperform jeshi. Au wewe wenyewe si unaelewa jeshi? Uperform wake. Sisi Diamond akija sisi tunampa tu kazi ya kusambaza sambaza jezi aje. Tunamnusu njoo. Njoo akibeba na wale nani wale mafuasi wake aje nao tu.
Hebu nitajie
Machawa chawa zake wale kina Baba Levo wale sio kina nani? Machawa sioeleweka.
hivi Haji hapa kwenye ndani ya Yanga yeye ni kama nani?
Yanga nani?
Haji Manara hapa kwenye Yanga yeye ni kama nani sasa hivi?
Yeye ndo kiongozi sasa mkubwa sasa. Yeye ndo yani naweza kusema basi wewe mshika bendera yani unavyoona yani. Kiongozi yani sawa sawa yani au lambalamba hapo enda kutoa jini kwenye nyumba ya mtu si unajua?
Nafasi yake sasa, nafasi yake.
Yeye ndo kiongozi.
Nafasi yake hapa Yanga.
Yanga nafasi yake kubwa sana brother. Kiongozi mkubwa sana. Yani hata kuzungumzia yani nashindwa ndani ya kutoka ndani ya moyo wangu kwa sababu nina
Hebu nitajie wachezaji wawili wa Yanga.
Yanga. Tusitake wapo wengi bro.
Wawili tu.
Umesikia bro? Wapo wengi. Tukisema tuanze hapa kutaja wachezaji hapa. Sasa hapa tutakuwa hapa tena tunakesha bro.
Labda wawili tu.
Umesikia bro? Sasa hiyo tena hiyo tutakuwa tunatangazia kwa sababu hata wananchi wenyewe wanajua. Sasa mimi itakuwa tena leo utoto. Umeona?
Kwa hiyo wala wawili hatujui.
Umeona? Wapo wengi. Nikisema kuzungumzia mimi huyu, nikisema nimtaje fulani, nikisema hapa nimtaje fulani, au nikisema nimtaje Ibra, Kantu Boy nikimwacha, oh huyu atanungunika, Angela atanungunika.
Ila wawili.
Nikisema nimtaje huyu, bwana mimi nimtaje mmoja tu inatosha wao.
Hapa utatoka na jezi.
Wote inatosha.
Leo unaweza kutoka na jezi mpya ya leo. Umejiandaa kuipata jezi mpya.
Nimejiandaa blaza. Lazima niondoke nayo.